Hii nitoe shukrani kwa niaba ya serikali kwenu kwa kazi nzuri sana mnayoifanya, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie muendelee na juhudi hizi, na ahadi yetu kwenu ni kwamba kama serikali tutaendelea kutoa ushirikiano unaohitajika kwenu.
Dr. Mwinyi ametoa pongezi hizo Ikulu jijini Zanzibar alipokutana na kuzungumza na viongozi wa jumuiya ya Helping Hand pamoja na Muzdalifat Charitable Organization. Amesema misaada mbalimbali inayotolewa na jumuiya zisizo za kiserikali ikiwemo uchimbaji wa visima, vifaa tiba pamoja na samani za aina mbalimbali inalenga katika maeneo sahihi ya kijamii. Rais Dr. Mwinyi ameishauri jumuiya hiyo kufikiria uwezekano wa kutumia pampu za sola ikiwa ni hatua ya kupunguza gharama za uendeshaji kwa wananchi baada ya miradi kukamilika. Kiongozi wa jumuiya ya Helping Hand, Yasir Salim Masud, amesema jumuiya hiyo imekuwa ikitoa misaada mbalimbali ya kijamii kwa wananchi wa Zanzibar.
Katika kuunga mkono juhudi zake hizi na kwa dhamira hiyo tutaingiza misaada mbalimbali, na kwa mwaka huu pekee tumepanga kuleta kontena 20 za misaada mbalimbali vikiwemo vifaa tiba.
Mkurugenzi wa Muzdalifa Charitable Organization Faruk Hamad Hamis amesema jumuiya hiyo imejikita zaidi katika utoaji wa misaada ya kijamii kwa wananchi wa Unguja na Pemba.
Ikajikita katika kuleta misaada ya makontena ambavyo mnakuwa mna vitu mbalimbali, inakuwemo nguo, chakula, vifaa vya hospitali.
Vile vile katika kikao kilichofanyika tarehe 4 Machi 2021, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na wadau kutoka sekta binafsi kwa lengo la kushirikiana na serikali katika masuala tofauti ikiwemo kuangalia njia za utatuzi wa changamoto zinazojitokeza katika sekta hizo. Sekta aliyokutana nayo ni wafanyabiashara waagizaji wa bidhaa mbalimbali za chakula kutoka nje ya nchi ikiwemo mchele, unga wa ngano pamoja na mafuta ya kupikia.
Hali za uwezo wa wananchi wetu, chakula kikipanda inazua taharuki, lakini vile vile ndio sababu kubwa ya inflation katika nchi. Chakula ndio kitu cha kwanza ambacho kikipanda bei inaonekana wazi kwenye inflation ya uchumi wa nchi.
Kwa upande wa wafanyabiashara hao wametoa pongezi kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa hatua hiyo inayolenga kuleta ustawi bora wa maisha ya wananchi katika upatikanaji wa chakula bora na kwa bei nafuu. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.